Wazazi wanapotuma, wanapoacha watoto wao waje wawe chini ya taasisi zetu, wanaamini sisi tunachukua hatua madhubuti kuwalinda. Kwa mwongozo huu utatusogeza mbele kuhakikisha kwamba kweli tunaongeza zaidi umakini kuwalinda wanafunzi wanapokuja kwa njia zote, kwanza unyanyasaji wa aina zote, na vile vile kuhakikisha kwamba tunajenga mahusiano mazuri. Serikali inajali sana usalama na ulinzi wa watoto ambao tunawachukua kwenye taasisi zetu za elimu, na tunajua siku hizi mambo yanaongezeka sana, sijui kwamba ni teknolojia, sijui ni utandawazi, sijui ni maadili. Kwa swala la kuwalinda vijana wetu linazidi kuwa kubwa sana. Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ana kauli yake kwamba anaifungua nchi. Sehemu kubwa ya kufungua nchi lazima tuhakikishe watu wetu wanasoma, wanaenda kusoma mahali popote. Tungependa tuone wataalamu kutoka Canada wanakuja hapa, wanasaidia kufundisha, na tunataka tuone wakufunzi wetu wanaenda Canada kuona kinachofanyika kule, wabebe utaalamu waje wafundishe hapa. Ufundi na ufundi stadi manake tunataka tuone yanazidi kuwa mazuri, kwa sababu matumaini ya wazazi wanapoleta watoto wao ni kwamba kweli wakitoka wanaweza wakajiajiri na wanaajirika, wanalipa ada kwa sababu hiyo. Na sisi kazi yetu sio tu kuongeza fursa, lakini lazima tuongeze ubora.
We are immensely proud of this achievement today that will have such a profound impact on the lives of young women and girls. When we started working on the guidelines as part of our gender strategy, we had intended that the guidelines to be implemented in the 12 participating folk development colleges. But later, during the development with our implementing partners, the partners recognize an opportunity. And when you recognize an opportunity, you seize it. Because they saw the opportunity to broaden the scope to cover all 55 folk development colleges, as well as over 500 vocational education and training colleges, and 43 teachers' colleges across Tanzania, both public and private. Now, this means that nearly 600 post-secondary institutions in Tanzania will have a tool to enhance the safety and protection of hundreds of thousands of young women and men against sexual and gender-based violence, thanks to these new guidelines.
Mheshimiwa Rais toka ameingia madarakani kwa kipindi chake hichi kifupi, tumeona mageuzi makubwa yakifanywa katika sekta mbalimbali na hususan sekta ya elimu. Amefanya mageuzi makubwa katika miundombinu, tumeona amejenga miundombinu ya kutosha, madarasa, maabara, maktaba, nyumba za walimu, ofisi za walimu, shule mpya, na hasa katika eneo hili la ulinzi wa mtoto wa kike, Mheshimiwa Rais amejenga shule katika kila mkoa, shule ya wasichana ya bweni, na hii katika kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanapopata elimu wanakuwa salama. Lakini Mheshimiwa Rais hajaishia hapo, amekwenda mpaka kuangalia mitaala, na kwa sababu relevance ya elimu inatokana na mitaala yetu, na matokeo ya elimu yote inatokana na mtaala na aina ya ufundishaji na ubora wa ufundishaji mashuleni, kwa maana ya kuweza Kuwaimpart vijana wetu na watoto wetu na soft skills ambazo zitaendana na mahitaji ya soko. Kwa hiyo kwa hilo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais. Tunaona sasa Tanzania inakwenda kubadilika, kwa sababu ili ukitaka kubadilisha jamii au kizazi chochote lazima uanzie na elimu. Elimu ndio inabadilisha fikra, elimu ndio inabadilisha uwezo wa watu kufikiri, kutenda na kuenenda katika namna ambayo itaendana na wakati. Kwa kweli Profesa Mkenda toka amechukua wizara hii tumeona namna anavyohangaika nayo kubadilisha. Kwanza eneo kubwa ambalo naliona la mageuzi ambalo amelifanya ni kwenye swala zima la mitaala. Na changamoto kubwa iliyokuwepo ilikuwa ni mitaala yetu, kwamba watu wanafunzi wanafundishwa lakini wakitoka wakigraduate wengi walikuwa kile wanachotoka nacho hakiendani na mahitaji ya soko. Sasa kwa mabadiliko haya ya mitaala na mageuzi anayofanya pamoja na kutafuta attachment kwenye nchi mbalimbali, kuwapa exposure walimu wetu, kuwapa exposure wanafunzi wetu, itatusaidia wanafunzi watakaokuwa wanazalishwa kwenye vyuo vyetu, wanafunzi watakaokuwa wanazalishwa kwenye shule zetu waendane na hitaji la soko la ndani, lakini na mahitaji ya soko la kimataifa. Kwa kweli imekuwa ni kilio cha muda mrefu, lakini sasa Profesa Mkenda tunaona anavyoifanyia kazi na mageuzi anayoyafanya katika sekta ya elimu hatua kwa hatua. Ni pamoja na kuwa na mwongozo huu ambao umeandikwa vizuri sana, na mwongozo huu utatusaidia kuleta ulinzi kwa watoto wetu wanapokuwa mashuleni. Sasa hivi tumesikia tatizo kubwa la watoto kupata madhara mbalimbali wanapokuwa aidha wakienda shuleni au wanapokuwa mashuleni. Mambo mengi yanatokea huko, mambo ya ulawiti, mambo ya ubakaji, mambo mengi ambayo yanaathiri ulinzi wa mtoto na wakati mwingine kuathiri hata mtoto maendeleo yake anapokuwa shuleni, udahili, hasa ufaulu pia kwenye mashule yetu, na hasa kwa watoto wa kike. Lakini sio watoto wa kike tu, pia tatizo hili sasa hivi limekuwa pia hata kwa watoto wa kiume, na kwa watoto wa kiume sasa hivi limekuwa linakuwa kwa kasi sana.
Na unavyojua sisi ni wafugaji, tunakumbuka kwamba na tunaelewa shule za msingi zinaangalia wazazi, lakini wafugaji kwa miaka hizi za ukame hatuwezi kufanya chochote. Kama halmashauri tunajitahidi, lakini majengo ni chakafu mno, ni za miaka za 70 na 80. Lakini tunaomba sana Mheshimiwa Waziri, nimesema nikuambie hiyo, kata ya Esilalei wilaya Monduli tuna changamoto hizo. Vile vile pia si Esilalei tu, hata shule zingine, hata kata zingine shule za msingi kwa kweli zimechakaa kwa sababu zipo chini, zinaangaliziwa wazazi vijiji, lakini hawana uwezo. Ndio maana majengo yanakufa, yanachakaa mpaka wanafunzi wanakosa namna ya kusoma, hawana hata hamu wa kuingia mule. Vumbi, ukiingia ndani ya darasa ni vumbi, maana ni majengo ya zamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nimesema tu nikwambie hiyo sababu tuna changamoto sana shule za msingi hapa wilaya Monduli, hasa hasa kata yetu ya Esilalei.
Jina naitwa Nashifa Eliza, mimi ni mwanafunzi wa FDC Mto Mbu. Kwa hivyo tulikuwa tunateseka sisi watoto wa kijinsia wake, kwa sababu yani ilikuwa inatokea hivi, yani yawezekana, yani under 18 years mtu unakuwa umepata mimba, unavunja ndoto zako. Lakini kwa huu mwongozo ambaye Mama Samia ametuletea tunamshukuru sana.